Asante. Kwa jina naitwa Hussein Makobi Mwananyanzala. Niko hapa kwa ajili ya kupongeza wachezaji wetu, kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwapongeza vijana, kuwapa hamasa ya uchezaji ili waweze kuongeza bidii. Kwa sababu mimi nampongeza mama, siwezi kumpongeza kwa mdomo tupu. Kama kawaida nakuwa nampongeza kwenye goli la milioni 5, mimi natoa 500,000. Kwa sasa hivi mama ameongeza milioni 10 na mimi nitaongeza milioni 1 katika kila goli kwa mchezo wa kimataifa. Mchezo tunaoenda kucheza sasa hivi kwa timu ya Yanga Mamelodi, nitapongeza kwa kila goli milioni, na hata watani zetu Simba kama watamfunga Al Ahly nitapongeza kama mama anapopongeza milioni 1 kwa goli. Lakini kwa sababu najua watani zangu wakisikia hela wanakuwa sasa hawatacheza kwa mzaha. Kwa watakaposhinda niko tayari kutoa milioni moja moja kila goli. Hata mwaka jana walinila milioni 3,500,000 kwa goli 7. Kwa na mwaka huu kama kweli wanaweza, ninaomba wapate hamasa ya juhudi, lakini ninayoombea sana timu ya Yanga kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga kindakindaki. Kwa hiyo ninaombea Yanga ifunge goli zozote, lakini nitatoa milioni moja moja kama mama anavyochangia. Kingine ningeomba kama tutatokea kumfunga Mamelodi, washabiki wa Yanga wajiandae kula supu ya ng'ombe, kwa sababu tutachinja ng'ombe, tutafunga mtaa mmoja, lakini hata mikoa mingine wanaweza wakaiga na wao, kwa sababu vijana wetu watakuwa wamefanya vizuri. Kwa hiyo hata mwana Simba, lakini uje na jezi ya Simba unakuwa mgeni rasmi, tunakukabidhi, unakuwa sherehe ya Yanga.
Wito wako nini sasa kwa wananchi kujitokeza tarehe?
Wito wangu kwa wananchi nchi nzima, tungemwagika washabiki wote katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuwashangilia vijana wetu wapate nguvu za kucheza vizuri. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana nguvu zake, tushuke uwanjani pale tukashangilie vijana ili wapate kufunga magoli mengi.
Moja wa shabiki wa klabu ya Young Africans amejitokeza hadharani na kuzungumza chake ambacho ameona ni vyema akakiweka hadharani ili kuleta motisha kwenye mechi ambayo itachezwa siku ya Jumamosi tarehe 30, na timu ambazo zitakazocheza ni Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns ya South Africa, na hii ni michuano ya CAF Champions League barani Afrika. Kwa hiyo shabiki ameona atumie njia tofauti au njia ambayo huenda itasaidia klabu ya Young Africans kupata matokeo mazuri kutokana na namna anavyotumia hamasa ambayo akaona kwamba inafaa kwa sababu italeta motisha kwa wachezaji na kwa mashabiki pia. Na shabiki huyu kitu ambacho amekizungumza ni kwamba ametoa ahadi kwamba kwa kila goli moja basi atakuwa analigaramia shilingi 500,000 za Kitanzania, kwamba kwa kila goli ambalo litakuwa linafungwa na wachezaji wa klabu ya Young Africans basi atawazawadia shilingi 500,000 taslimu za Kitanzania. Kwa hiyo ni namna ya kipekee au ameonyesha kwamba namna gani mashabiki wanatakiwa kufanya pale wanapokuwa wanahamasisha timu yao ili iweze kufikia hatua fulani ambayo inahitajika kufika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja ya hamasa nzuri sana ambayo imefanywa na shabiki huyu, na huenda ikawa mfano kwa mashabiki wengine ambao wanashangilia vilabu vingine na wenyewe wakaiga mfano wake ili kuleta hamasa kwenye vilabu vyao, hususan hamasa hizo zitajumuisha wachezaji pamoja na mashabiki. Kwa hiyo kwa huyu shabiki amesema kwamba kila goli moja ambalo atalifunga klabu ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns basi kuna bonus ya 500,000, namaanisha kwamba kuna 500,000 ambayo itakuwa inanunua kwa kila goli ambayo itakuwa inafungwa. Kwa kila goli basi atakuwa analinunua kwa 500,000. Kwa wachezaji ni spidi yao. Kwa hiyo hata akifunga magoli 100 kwa 100 utazidisha mara 500,000 ndo utapata amount ambayo atailipa. Kwa hiyo yeye amesema kwamba kwake pesa si kitu, kwamba wenyewe tu juhudi yao kufunga magoli ili wapate hiyo bonus ya fedha taslimu.